Faith Victory Radio.
Radio. Karibu katika Gospel Trends wiki hii. Asante kwa wewe unaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yote kutoka Faith Victory Radio. Kutoka Tanzania, Frank Jamrack ametoa new video yake wiki hii na imeonekana kushika sana vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii ya waimbaji wa Injili mbalimbali akiwemo Gwamaka Mwakalinga, mwanahabari huyu John Pazia na yeye pia ameposti na wengineo wengi. Imetanda kabisa, imeweza kutrend. Na hii kazi bwana imefanywa na huyu bwana Ensa, yeye ndio amefanya hiyo video, lakini pia audio imefanywa huyu anaitwa bwana Nsajigwa Mordecai ndio amefanya hii audio, producer wa Faith Music Lab. Story ya pili inamhusu msanii mkongwe huyu wa muziki wa Injili. Nakumbuka huyu msanii nilikuwa na admire sana nikiwa shule ya sekondari. Hapa juzi kati amepata changamoto kidogo kiafya na pia watu wa maadili pia walikuwa wanazungumza vitu mbalimbali. Lakini tunamshukuru Mungu, ashukuriwe Mungu, na ninaona kundi kubwa la wenzake wanamuziki wameweza kumzingira na kuonyesha furaha yao, namna ambavyo wamepokea kwa furaha kabisa na kumshukuru Mungu ujio wa mara ya pili wa msanii huyu akiwa katika hali yake ya kawaida. Anasema Sayuni imenikubali, sasa kazi ni moja tu, kushambulia malango. Naona Bwana Solomon mkubwa pale amesema kwa furaha na kumtukuza Mungu kwa ajili ya ujio wa malkia huyu wa muziki wa Injili. Lakini pia Anastasia na yeye pia ameweza kumshukuru Mungu pale kwenye hiyo video. Lakini nikipitia comments za Facebook za wadau mbalimbali wa muziki wa Injili, wameweza kuzungumzia hisia zao kuhusiana na yote ambayo yalikuwa yakimtokea Rose Muhando na vile ambavyo wamempokea tena kwa mara ya pili wakifurahia kwamba atakwenda kuwahudumia kwa namna nyingine. Nakumbuka last time nimereport kuhusu Steve Harvard ambaye yeye alikuwa anazungumzia hisia zake kutokana na wanamuziki wa Injili na namna ambavyo yeye anapokea Injili na namna ambavyo mama yake alikuwa ni mwalimu wa Sunday school na yeye amepokea imani kutoka huko. Lakini pia nimekutana tena na story nyingine ya huyu nguli wa filamu huyu Sylvester Stallone. Huyu alikuwa na act kama Rambo kwenye filamu fulani hiyo ya Rambo, lakini ameact filamu nyingi pia. Ni kilichonivutia hapa kwake ni namna ambavyo ameizungumzia Injili. Source wetu hapa katika hii story ni CBN, Christian Broadcasting Network. Wao wameweza kutoa hiyo habari na kuonyesha namna gani ambavyo Bwana Sylvester Stallone anasema kwamba kumwamini Yesu na kusikiliza neno lake kumemtoa kwenye mashinikizo mabaya ya ulimwengu. I say, hicho anachokisema Sylvester Stallone ni kweli kabisa, kwa sababu ukiwa unajiengage sana kwenye haya mambo ya maigizo na manini na manini, kuna kuwaga na mashinikizo fulani fulani. Kwa hiyo hili ni kweli, I say Yesu anaokoa, Yesu anaponya. I say ndugu yangu, kumfuata Yesu ndiyo njia kweli ya kukupeleka uzimani. Hayo ameyasema mwigizaji huyu maarufu wa dunia huyu Bwana Sylvester Stallone. Na chanzo kikubwa ambacho kimetupasha hizo habari ni CBN, Christian Broadcasting Network. Wassalam mpenzi wangu, until next time.
Faith Victory Radio.
Radio.